Taanza moja kwa moja kwa kuelezea juu ya utangulizi Uyole Cultural ni nani. Uyole Cultural Tourism ilianzishwa mwaka 2015, lengo kubwa ikiwa ni kutangaza utalii wa mkoa wa Mbeya tukitumia jina la Mbeya Home of Tourism. Baada ya kufanya vile, 2016 tukiwa tunaendelea na progress za kutangaza utalii, tukaweza kuonana na watu wa bodi ya utalii wakashauri kwamba tuweze kusajili kitu kinachoitwa Uyole Cultural Tourism Enterprises. Mnamo mwaka 2016 hiyo hiyo wakatuweka kwenye muda wa maangalizi kuona maendeleo yetu, tunatoa huduma katika kiwango gani na zimekaaje. 2017 rasmi tukasajiliwa na kuwa na hiyo namba ya usajili ambayo ni 049. Sasa ni vitu gani ambavyo Uyole Cultural Tourism Enterprises tunafanya? Awali kabisa Uyole Cultural Tourism Enterprises tunawachukua watu na kuwapeleka kwenye vivutio mbalimbali. Tunafanya matembezi ya kuelekea Ziwa Ngosi, na tuna njia ambayo tunaipenda sana hasa kuwapeleka wageni kwa njia ya mguu, kwamba tunafanya walking safaris kuanzia Uyole pale Iduda mpaka tunapofika Ziwa Ngosi. Kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Ziwa Ngosi limekuwa na hadithi nyingi sana ambazo zinawafanya wazawa wengi kuogopa kwenda pale, zile imani kwamba linakula watu, linafanya vitu vya ajabu vingi. Kwa vile ni vitu ambavyo kiukweli waandishi wa habari pamoja na wadau tuna nafasi kubwa ya kuweza kutetea juu ya ziwa hili ili liweze kupata wageni wengi, na hasa ukizingatia ni ziwa la pili kwa ukubwa barani Afrika. Lakini pia tunafanya safari mbalimbali kuwatembeza watu kwa njia ya miguu hapa hapa mjini. Pia tunawapeleka wageni kujifunza tamaduni hasa za makabila makuu mawili, Mnyakyusa pamoja na Msafwa, kwa maana kwamba ndiyo makabila ambayo sisi tumeweza kubobea kwa kuzungumza na wazee na watu mbalimbali ili kuweza kupata maelezo, na hivyo hata tunapotoa maelezo ni maelezo ambayo yanakuwa yapo katika usahihi. Lakini pia tunafanya storytelling. Tunapofanya storytelling hizi tunawaconsult wazee ambao hawa wazee ndio wanaotoa haya masimulizi kwa mgeni, kwa maana kwamba tukipokea mgeni yoyote sisi tunaangalia mgeni huyu tunaweza tukamuofa kitu gani. Kwa kama yeye anahitaji kupata masimulizi, basi sisi tunaongea na chifu ambaye kama mlivyosema ni chanzo cha ajira, kwa sababu chifu akiwa kama contact person ana income ya kwake. Lakini tukienda kwenye village, tuna Village Development Fund ambao pia tunawapa kwenye kijiji. Lakini pia tuna wale ambao watawaongoza watalii, wana pasenti yao. Mgeni anapopokea ile package nzima ikionyesha bei pamoja na bidhaa ambayo anaenda kuinunua, kuna huo mgawanyo ambao anauona kabisa kwamba kijiji kinanufaika vipi. Lakini pia tunafanya hizi traditional dances, tuna ngoma za asili ambazo ngoma za asili kama nilivyosema tumebase kwenye makabila mawili, Msafwa na Mnyakyusa. Kwa Msafwa tunapenda sana Mbeeta na kwa Mnyakyusa tunapenda sana ile Lingoma. Lakini pia tunafanya town na village tours, kama ambavyo mkuu wa mkoa aliona pale nje, kuna baadhi ya vivutio ambavyo vipo jiji. Vile vivutio tunawapeleka wageni wanaweza kuona. Mfano ni ile nyumba ambayo alikuwa anafikia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo iko pale Sokomatola. Lakini pia tunawapeleka kwenye zile monument, makaburi yale ya nani ya mashujaa na vitu mbalimbali. Lakini pia tunafanya utalii kwa njia ya baiskeli. Hasa wazawa tumekuwa na changamoto kukabili usafiri. Kwa mfano kutoka hapa kwenda Matema automatically gari lazima itanigharimu sana. Lakini tunafanya utalii huu kwa njia ya baiskeli, kwa maana kwamba tunaweza tukatembea taratibu tukafika Tukuyu tukalala, tukatoka Tukuyu tukasogea mpaka Kyela mjini tukalala, baadaye tukafika Matema na kurudi. Kwa pia tunafanya utalii kwa njia ya baiskeli ili kuweza kuwa na mazingira rafiki kwa wazawa, lakini pia ni package ambayo wanaipenda sana wenzetu kutoka nje. Pia tunafanya safari za kuwapeleka watu kwenye local markets. Unajua sisi tunahisi kama mzungu akija anahitaji kuziona supermarkets kubwa tu, lakini kwa bahati mbaya au nzuri tumekuwa tukipokea hawa wageni, unaona kabisa ni nini anapenda. Yeye anatamani aende sokoni amuone yule mama anavouza njegele, anavouza maharage na nini na vitu kama hivyo. Kwa ni vitu ambavyo kama tunaweza tukaviweka kwenye mipango mizuri, tunaweza tukajikuta tunapata wageni wengi sana. Lakini ni nini objectives za program yetu ya Uyole Cultural Tourism? Ya kwanza kabisa ilikuwa ni kutangaza utalii ili kuweza kuona namna gani tunapata wageni wengi. Kwa maana kwamba tunatangaza vivutio hivi ikiwa na lengo la kupunguza pia umaskini, kwa sababu sekta ya utalii inaajiri watu wengi sana. Kama mmeona kuna vijana ambao wamevalia t-shirt za Uyole Cultural Tourism, ni watu ambao wamekuja field baada ya kuona kwamba Mbeya ni kuzuri, na walipofika kila ukiongea nao wanasema tunashangaa ni kwa nini kuna flow kubwa kule, huku mna vitu unique sana.
Kwa ni wanafunzi ambao wametoka SUA, Chuo cha Taifa pamoja na Dodoma, ambao tutaungana pamoja kwa huu muda kuweza kutangaza vivutio hivi. Lakini pia tunafanya kudiversify, hili pia liliongelewa na mratibu wa Spanest, ili kuweza kuona namna gani tunaongeza siku za mgeni kukaa kwenye nchi yetu ama kwenye mkoa wetu. Kwa sababu unapompeleka Daraja la Mungu peke yake huyu mtu ataondoka. Lakini kama kuna huduma zingine, kwa mfano tukaamua kumfundisha namna ambavyo Msafwa anaandaa chakula chake cha asili, namna ambavyo Mnyakyusa anaandaa chakula chake cha asili. Mliona mratibu alionyesha picha kule wenzetu wanafanya cocoa tour, wanafanya banana tour. Ni vitu ambavyo wanavifanya wenzetu wa kaskazini ambavyo pia kwa huku Mbeya vina mazingira makubwa sana ambayo tunaweza tukajikuta tunakaa kwenye nafasi nzuri. Lakini pia Uyole Cultural Tourism, niliona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alizungumzia sana swala la kujiingiza kwenye digitali zaidi. Pia hatukuwa nyuma sana kwenye hili swala. Watu wengi mmekuwa wakiuchukulia mitandao ya kijamii kama sehemu ambazo kuna posti za ajabu ajabu, kuna vitu vya tofauti tofauti ambavyo si vizuri hata wao kuweza kujiunga. Lakini si kweli. Kuna peji ambazo zinatoa elimu nzuri sana kwenye Facebook. Kwa hiyo hata wewe ukiwa na hoteli yako, ukiwa na kampuni yako, ukiwa na chochote ambacho unahisi unahitaji kutoa elimu kwa watu, ni vizuri kujiunga kwenye mitandao hasa hii ya kijamii ambayo booking nyingi siku hizi sisi tunazikuta kutoka huko. Unakuta mtu amekupata Instagram, anakutafuta inbox, mnazungumza na mambo yanaenda. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii ukifuata hii yote unaweza ukatukuta watu wa Uyole Cultural Tourism. Lakini pia kwa kifupi ni nini mafanikio ya Uyole Cultural Tourism? Kwa sababu tumekuwepo kwenye hii industry kwa muda kidogo. Mafanikio moja, tumefanikiwa kuandaa safari mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya, kwa sababu certificate ya watu wa bodi inatuhitaji tufanye kazi ndani ya mkoa wa Mbeya, na ndio maana utakuta tunazungumzia Mbeya, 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 hasa hii cultural tourism, kwa maana kwamba tumefanikiwa kuandaa safari mbalimbali za kitalii kwa kushirikiana na halmashauri mbalimbali. Nimeona mwasilishaji kutoka Spanest alizungumza. Watu wa Rungwe ni kweli wamekuwa vizuri sana kwenye uandaaji wa hizi safari. Tumekuwa na safari nao kwa muda mrefu sana ambazo zinaandaliwa na halmashauri kwa kushirikiana na wadau AWF, TFS, tunakutana huko ambapo hizi safari zote zilikuwa ni za kutembelea vivutio vya kitalii vyote vinavyopatikana ndani ya wilaya ya Rungwe. Na tarehe 27 tutakuwa na safari ambayo itakuwa ni ya kutembelea Malamba na Kaporogwe. Kwa hiyo pia tunawakaribisha wajumbe kuweza kushiriki. Lakini pia Uyole Cultural Tourism, baada ya kuiona fursa kwenye biking, fursa hii ilikuja baada ya kuona kwamba wageni wanaitumia njia yetu kama njia kuu ambao wanapita, hasa wanaotembesha baiskeli kuanzia South Africa kuelekea Egypt, wamekuwa wakipita hapa Mbeya. Nadhani wengi mmekuwa mkiona zile groups kwenye magari za escorts na vitu kama hivyo. Kwa baada ya kufanya hivyo, tukaamua kuongea na chama cha baiskeli mkoa na kuona namna gani pia tunaanza kupromote baiskeli, ambapo bahati nzuri baada ya kupromote zile baiskeli tulipata makundi kama mawili, Tour de Afrique, walikuja kama mara mbili. Tulitumika kama escort watu wa chama cha baiskeli kwa kushirikiana na Uyole Cultural. Lakini safari zetu binafsi tulifanya safari ya kwanza kutokea Mbeya kuelekea Chunya, ambako Chunya ilikuwa ni kilomita 70. Tukalala na kurudi, lakini kesho yake vijana wakapiga tena baiskeli kutokea Mbeya, no, sio kesho yake, wiki jingine tukapiga baiskeli tena kutokea Mbeya kuelekea Kyela kilomita 120. Tunashukuru pia watu wa Kyela walitupokea vizuri sana, kuanzia mheshimiwa mkuu wa wilaya na watu wengine. Pia Chunya ilikuwa hivyo, tulipokelewa vizuri sana na hawa watu. Lakini pia Uyole Cultural tumefanikiwa kuanzisha a gallery and art museum ambayo iko pale ofisini kwetu. Hizi picha ni baadhi, kutokana na riski ya usafirishaji tuliona tubebe baadhi ya picha ambazo mheshimiwa mkuu wa mkoa umeweza kuziona nje, lakini pia wajumbe mmeweza kuziona pale nje. Kwa hiyo tuna Art and Gallery Museum ambayo ina mkusanyiko wa picha mbalimbali za mkoa wa Mbeya. Lakini kwa nini tulifikiria hichi kitu? Idea ilikuja mara baada ya kuanza kutaniana hasa juu ya mataa, kwamba nani ana historia ya Mafiati pakiwa hapana mataa. Kwa sisi tunawakaribisha waandishi wa habari na wapiga picha wote. Ukipiga picha unaiwekea watermark yako, unaileta pale, ambapo inatusaidia kutunza kumbukumbu. Baada ya miaka kadhaa barabara za Mbeya itakuwa ni 4 way. Mwenye picha ya 2 way ana historia, 4 way ana historia. Baadaye inakuja barabara za juu, tunakuwa na historia ya kusema. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wapiga picha, unapiga picha yako unaileta, na sisi tutaweka kwamba hii picha imepigwa na fulani, na wale ambao mnaweka zile classification kwamba kamera fulani, lens ilikuwa hivi na vitu kama hivyo. Lakini pia tuliweza kufanya documentation ambayo hii tulisaidiwa na watu wa TFS, Wao walitoa magari wakasema sisi tuweze kuweka mafuta. Hawa watu wa TFS walitupa magari, tukafanya documentation ya hivi vivutio vya kitalii. Si katika video, ilikuwa ni katika picha na maelezo kwa kuzungumza na wazawa wa maeneo husika kwamba hiki ni kitu gani, kimekuwaje, ambapo kila kitabu chetu tulikiita The Scotland of Africa. Wakazi wa Mbeya wengi mnaweza mkaa mnafahamu kwa nini Mbeya ilikuwa nicknamed as the Scotland of Africa, kama ilivyo Arusha wanasema the Geneva of Africa. Haya ni majina ambayo yapo na tukaona ni kitu kizuri. Lakini pia kuna mchezo ambao tuliita kamchezo. Una muonekano coplight na karata hizi za kucheza, lakini sisi tuliweka picha za vivutio vya kitalii, ambapo ule mchezo tuna emphasize kuchezwa na watoto. Mtoto ana claiming capacity kubwa kwenye umri fulani. Anapocheza ule mchezo ni lazima utamke umegeuza kadi gani. Ukigeuza Ziwa Ngosi basi useme nimegeuza Ngosi. Ukigeuza Daraja la Mungu ugeuze Daraja la Mungu. Zinatakiwa kufanana. Zikifanana maana yake unaweka pembeni, mshindi atapatikana kwa kuangalia nani alizikusanya nyingi. Sasa ile anavyozigeuza kutaja Ziwa Ngosi kitu fulani inamsaidia kukaa kichwani. Baadaye hata soma neno kwa kuona picha tu anajua hii ni Ziwa Ngosi, na unapompeleka anakuwa na uelewa mkubwa. Lakini pia tumeweza kwenye media coverage yakiwa kama mafanikio. Tumeweza kuonekana Star TV, Clouds TV kwenye habari za mitandaoni. Kuna baadhi ya habari zetu wamekuwa wakizisoma kutoka kwenye blogi zetu na mitandao yetu ya kijamii, lakini pia watu wa michuzi Mbeya yetu na redio za Mbeya kwa ujumla. Redio za Mbeya ilitokea, nimeona wengi, nimeona mratibu amezungumzia swala la utalii wa mikutano. Tumekuwa wengi maorganizers wa ugeni kufika sehemu fulani, lakini je, tuna incorporate vipi na swala zima la utalii? Hapa sisi tuliona MC Pilipili ameposti kwamba nitakuwa Mbeya, kuna show yangu na vitu kama hivyo. Ikatubidi tutumie nguvu za ziada kumtafuta MC Pilipili tukijua kwamba it's a marketing strategy. Pindi atakapotembelea sehemu akaposti Daraja la Mungu, ile itakuwa ni marketing kwetu. Lakini kupitia hilo sasa ndipo tukaweza kuonekana kwenye hizi redio zote, kwa sababu ilibidi tufanye tour, mile media tour na MC. Kwa tupende kushauri waandaaji. Kwa mfano mkutano kama huu, light tungekuwa ni moja kati ya organizers, tungependa jopo zima hata tupate dakika 30 za kwenda kuiona hii nyumba aliyokuwa anafikia Mwalimu Nyerere kipindi anafika Mbeya. Kwa pia kuna vitu kama hivi kuona namna gani ambavyo tunaweza tukawa tunashirikishana. Lakini kwenye mafanikio huwa hapakosi changamoto, japo si kipaumbele sana, kwa sababu ili uweze kuonekana mpambanaji basi inabidi uzikabili hizo changamoto, kama ambavyo wakati tunaanza unamaliza chuo mtu anakuambia unaenda kufanya tourism Mbeya, mbona mnaga utalii, kuna nini Mbeya? Sasa ile ndiyo iliyotupa nguvu ya kuona kwamba tuwaonyeshe Mbeya ina nini, ndipo tukaweza kufanya haya. Changamoto ya kwanza ni uelewa juu ya masuala ya utalii. Kwenye uelewa tunajaribu kuangalia sekta zote. Unajaribu kuona, unakuta tour company hawezi kuonyesha ushirikiano akiamini wewe ni competitor, kitu ambacho si kweli. Cultural tourism mara nyingi ukienda kaskazini anashirikiana sana na wale ambao ni tour operators. Lakini pia changamoto ambayo tumewahi kukumbana nayo ambayo ilitubidi mpaka tumfahamu chifu, jamii ya Kisafwa ilikuwa na resistance kubwa sana. Unapotaka kuzungumza nao, unapotaka kupiga picha maeneo yao, ilikuwa ni shida. Kwa lakini tukaja tukagundua kwamba shida ni awareness, hakuna kitu kingine. Tukiweza kuwaeleza kwamba huu utalii tunaofanya una faida moja mbili tatu, haya mambo yote yanaweza yakaenda vizuri. Lakini pia tunajaribu kuona hapa capacity ya watoa huduma. Na nakumbuka kipindi fulani watu wa Spanish waliandaa, ilikuwa ni mafunzo ya kutoa huduma bora, customer care. Tulipokuwa pale nilijaribu kuwasilisha kwa wamiliki wa hoteli kwamba kumekuwa na kasumba ambayo mgeni akifika hotelini, ili mradi amekwambia anahitaji Daraja la Mungu, basi unanyanyua simu na kumpigia mtu yeyote tu ambaye hana uelewa mzuri juu ya masuala ya utalii, na yule ndiye anayetuharibia biashara ya utalii, kwa sababu ninapofika na mgeni pale, kutokana kwamba sina uelewa, nitamwambia mgeni hili ndo Daraja la Mungu, mimi nimemaliza. Lakini kwenye utalii hatuuzi lile eneo peke yake, even the story. Unapompeleka mgeni kumwambia kwamba Ziwa Ngosi lilihama, mgeni anajaribu kujiuliza mara mbili mbili, lilihamaje? Mnapomueleza juu ya ile change kwamba ziwa likiwa la blue, juu nako kuna kwa blue, juu kukiwa kweupe na ziwa ni jeupe, juu kukiwa kweusi na ziwa ni jeusi, ile ndo story ambayo mgeni anahitaji kuinunua. Kwa tourism tuna sell na story pia. Kwa hii changamoto ya wageni kupelekwa na ili mradi ni driver taxi anaulizwa, unafahamu Daraja la Mungu? Ndio, kimbiza huyu mtu.
Hii pia ni changamoto kubwa sana ambayo inaua kabisa utalii. Lakini pia tunaweza tukazungumzia masuala ambayo wamezungumza wasilishaji wengi kwa infrastructure, miundombinu. Tunashukuru watu wa TFS wameweza kutengeneza hii barabara ya kuelekea Ziwa Ngosi. Mwanzo ilikuwa ni shida, ilikuwa gari lazima uiachie hapa hapa Iduda, lakini sasa hivi unaenda mpaka mwanzo wa msitu ambapo unakuwa umepunguza safari kubwa sana ambayo wewe ulikuwa uweze kutembea kwa mguu. Lakini pia tuna changamoto ambayo ni kwenye marketing. Kwenye marketing ni changamoto kidogo kwa sababu hizi marketing materials ni gharama. Unahitaji kuwa na brochures, unahitaji kuwa na banners, unahitaji kufanya vitu vya namna hiyo ambavyo vinakuwa vinakukwamisha. Vitu kama hivyo. Lakini pia niweze kusema asanteni kwa kunisikiliza.